Mariam Shadi Fund ni nini?
Ni mfuko maalumu wa mchango unaowasaidia Waahmadiyya wasiojiweza kuozesha mabinti zao.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kuanzia tarehe 19 Juni 2000 hadi 11 Julai 2000, Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alizuru nchi gani?
Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alizuru nchi ya Indonesia.
Ziara ya Indonesia ina umuhimu gani katika historia ya jumuiya?
Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanyika nchini humo na hakuna khalifa yeyote aliyefika kabla.
Mkutano wa kimataifa wa mwaka 2001 ulifanyika wapi badala ya Uingereza?
Mkutano huo ulifanyika tarehe 24 hadi tarehe 26 Agosti mjini Mannheim, Ujerumani.
Katika mkutano wa kimataifa mwaka 2001 watu wangapi walihudhuria?
Watu 50,000.
Lini Hazrat Khalifatul Masih Rabe alizindua mfuko wa Mariam Shadi Fund?
Tarehe 21 Februari 2003.
Mariam Shadi Fund ni nini?
Ni mfuko maalumu wa mchango unaowasaidia Waahmadiyya wasiojiweza kuozesha mabinti zao.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.